Wamebadilika. Wamama utamkuta amevaa gauni lake zuri, kama ni sketi, ni sketi moja ndefu pana nzuri, alafu bado hajaachana na vitenge, anatembea navyo viwili. Lakini leo anakuta amebana kisuruali chake, utafikiri kwamba sijui, yani ndio anajiachia, alafu hata kitenge hana. Ana watoto, wewe anafundisha nini watoto mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe. Leo ukihubiri habari za mavazi kwa wamama, anasema huyo naye amepotea, hana kazi ya kufanya. Eti anahubiri suruali, anahubiri suruali. Haya ni maadili kweli ya Mungu anayehitaji watu wavae? Maandiko yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume kufanyaje? Kuvaa. Na nikakuuliza swali, siku moja nikija hapa nimepigilia na mimi gauni la mama, na mimi nasema haleluya, niko kwenye gauni la mama. Hivi hata kama ni injili na hubiri itaingia? Hiyo injili itaingia? Utabaki unajiuliza, baba leo katoka na gauni ya mama, alafu amesimama na hubiri injili. Watu watasema, watu watashangaa, injili haitaingia ndani mwao. Lakini mwanamke kusimama madhabahuni na suruali, watu wanasema amen, amen. Kwanza amependeza, ametokelezea, na makofi wanapiga. Wanasema mama, hongera, umependeza. Jamani, yaani shetani tunampa makofi, tunampigia shetani makofi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema hivi, nitayakemea na sitaacha kuyakemea, nitayakemea na nitakemea mpaka dakika za mwisho. Atakayechukia achukie, atakayeacha kusali aache, lakini lazima ni